Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online na pia msomaji wa magazeti ya Global Publishers. Kama ambavyo unajua, kampuni hii ya Global Publishers inaendesha shindano la Shinda Nyumba kupitia magazeti yake ya Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Wikienda, Champion, Risasi Mchanganyiko pamoja na Amani. Na leo kwa mara nyingine tena Juni 15, 2017, washindi watatu ambao walishinda katika draw hii hapa watakabidhiwa zawadi. Na mshindi wa kwanza ambaye anaitwa Verus B Kweyamba kutoka Moshi, lakini kwa bahati mbaya hayupo na zawadi yake atachukuliwa na Farida Muksini Kiboya. Na mshindi wa pili ni Ally Ramadhani kutoka Dar es Salaam, na hawa wote wawili watakabidhiwa zawadi zao na mwakilishi kutoka kampuni ya Ting. Mshindi wetu wa kwanza Verus B Kweyamba ambaye hayupo lakini amewakilishwa na ndugu yake Farida Muksini kuchukua zawadi yake ya kingamuzi aina ya Ting. Na mshindi wetu wa pili Ally Ramadhani kutoka Dar es Salaam ambaye pia naye amepata zawadi ya kingamuzi aina ya Ting. Mshindi wetu wa tatu ambaye anapata zawadi hiyo hiyo anaitwa Rhoda Kimenyi, na kwa bahati mbaya hayupo lakini zawadi yake anachukuliwa ndugu yake, na zawadi hii atakabidhiwa na mwakilishi kutoka Shinda Nyumba, Chief Lawrence. Mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje? Wewe sio mwenyewe umemwakilisha ndugu yako, lakini mimi na imani hicho zawadi itamfikia. Kwa niaba yake, hebu niambie unajisikiaje kupokea zawadi hii?
Najisikia furaha kupokea zawadi hii.
Leo umekuja kupokea zawadi ya ndugu yako. Mimi natumai kwenye roho yako ungejisikia kama hii zawadi ungekuwa unapokea wewe vile. Unalizungumziaje shindano la Shinda Nyumba?
Nalizungumzia ni zuri na watu wanaosoma haya magazeti ya Risasi, Ijumaa waendelee kushiriki.
Sio wewe.
Na mimi pia nimehamasika, nitaanza hivyo.
Haya, karibu sana. Venus Kweyamba huko alipo saizi atakuwa anakuangalia kupitia Global TV Online, afu akajisikia vizuri sana kwa sababu umekuja kumchukulia zawadi. Kwanza, kwa nini hayupo?
Yuko shule kwanza.
Yuko shule. Kwa hiyo alikuwa anashiriki katika shindano la Shinda Nyumba, the same time yuko shule.
Ndio.
Wewe kwa nini hujashiriki?
Sikuhamasika ila baada ya ile nimehamasika. Kwa hiyo na mimi nitashiriki.
Kwa hiyo mpaka umekuja kubeba kingamuzi unarudi nyumbani leo mkafurahia channel ambazo zinapatikana katika kingamuzi cha Ting, alafu wewe ndio umehamasika.
Ndio. Na mimi nitashiriki.
Kashiriki.
Maana naona kuna sehemu ya pili, kwa hiyo nitashiriki. Inawezekana mimi ikaja kuwa bahati yangu pia.
Na inawezekana ikawa bahati yako afu usishinde kingamuzi cha Ting, ukashinda nyumba yenyewe.
Nitafurahi zaidi.
Anaitwa Ally Ramadhani, mshindi wa tatu katika shindano hili hapa la Shinda Nyumba, anatokea Dar es Salaam. Ali, habari yako?
Habari yangu nzuri kabisa.
Hem, niambie unajisikiaje leo kuondoka na kingamuzi cha Ting? Kwanza unaacha nyumbani kingamuzi?
Nilikuwa nacho cha Star Times, lakini pia najisikia furaha sana kupata hii zawadi kwa sababu katika kushiriki kwangu promotion hii nilishakatishwa tamaa sana. Ninaponunua gazeti na kukata kuponi watu wananiambia unapoteza tu muda wako. Lakini nimekuwa sijakata tamaa, nimepambana mpaka leo, namshukuru Mungu, bahati imeangukia upande wangu. Lakini vile vile bado nitaendelea kusoma magazeti ya Global na kuendelea kukata kuponi ili hata hiyo zawadi ya nyumba labda ije upande wangu.
Hem, toa majibu kwa wale ambao walikuwa wanakukatisha tamaa.
Mimi nafikiri kama watakuwa wanaangalia Global TV na hata kuniona kwenye magazeti watakuwa wameona ule uchizi wangu wa kutembea na makaratasi ya kuponi mfukoni, hatima yake leo napata kitu kwa shilingi 500 tu. 500 moja imenipa kitu ambacho hakifikii thamani yake. Kwa hiyo nawahamasisha na wao wasikate tamaa kwenye kujaribu, hutakiwi kukata tamaa.
Chief Lawrence Kabende, mwakilishi kutoka kampuni ya Global Publishers ambayo inaendesha shindano la Shinda Nyumba. Shikamoo baba.
Marhaba, habari ya kazi.
Salama kabisa. Unalizungumziaje shindano la Shinda Nyumba?
Sisi kama wachapishaji na wasambazaji wa magazeti pendwa na magazeti ya michezo, gazeti linaloongoza michezo Tanzania, kama nilivyosema awali kwamba sisi ni wachapishaji na wasambazaji, hatuna budi kuwashukuru wanaotuunga mkono. Tutawashukuru vipi? Ndio kama hivi. Juzi watu waliondoka na pikipiki, leo ng'amuzi, na bado kuna nyumba. Katika minajili hiyo, sisi kama wachapishaji wa magazeti niliyotaja hapo, tunaonyesha ni dhahiri kwamba ni jinsi gani tunavyowathamini wanaotuunga mkono. Kwa msingi huo bado ninawahimiza na wengineo, kitu hiki ni cha ukweli, kipo na nyumba ipo, mjengo upo, uko tayari.
Lakini hapo hapo kwenye kuwahimiza, unajua kuna watu ambao mpaka sasa hivi pamoja na kuona kwamba watu wamekuja hapa wameondoka na pikipiki, leo washindi wameondoka na ving'amuzi vya Ting, lakini kuna mtu bado yuko nyumbani anasema hapana, hili shindano la Shinda Nyumba sio kweli, hawa ni matapeli kwa sababu vitu vimezoea kutokea. Unawaambia nini hao watu?
Tayari nyumba ya kwanza ilishaenda na mkazi mmoja alihama kutoka Kisesa, sasa hivi yuko Dar es Salaam. Tunatarajia na mwingine aliyeko na Njilinji huko na Chingwea anaweza akacheza, au kama uko Tandika, uko Tandale, uko wapi, hiyo nyumba ipo, iko tayari. Shiriki, usikate tamaa, pambana.
Anaitwa Caroline Colent, mwakilishi kutoka katika kampuni ya Ting ambayo ndio leo imetoa zawadi kwa washindi ambao wameshinda shindano hili hapa la Shinda Nyumba. Habari yako Caroline?
Salama tu za kwako.
Salama, mambo vipi?
Poa.
Wewe ni mrembo sana. Hii niambie ni kitu gani hasa kimewahamasisha nyie kama kampuni ya Ting kuweza kukubali kwamba ngoja tudhamini shindano hili hapa la Shinda Nyumba?
Kwanza kwa sababu tunawapenda Watanzania, tunawathamini, tunawajali, tunataka tuwaonyeshe kwamba kuna kingamuzi bora ambacho kinawathamini na kuna channel nyingi sana za nyumbani wanazipata.
Ukisema kingamuzi bora, maana yake ni nini?
Bora kuanzia kwenye picha, uangavu wake na kwenye content, namaanisha maudhui yaliyomo ndani yake, yani channel ziko za nyumbani na za nje mbalimbali.
Kwa hiyo hawa washindi ambao wameondoka leo na hii zawadi ya kingamuzi wanaenda kufaidi kitu gani kutoka kwenye kingamuzi hiki hapa cha Ting?
Wanaenda kufaidi ubora kama tunavyosema Ting bora kuliko. Kwa hiyo wanaenda kufaidi ubora wa Ting, na kama unavyojua Ting inawaachia channel za nyumbani bure. Kwa hiyo wanaenda kufaidi zaidi ya hapo.
Na mwisho kabisa, maoni yako kwa watazamaji wa Global TV Online, lakini pia wasomaji wa magazeti ya kutoka kwenye kampuni ya Global Publishers ambao ndio wameandaa shindano hili hapa la Shinda Nyumba.
Kwa watazamaji wote na washauri wajaribu, wasikate tamaa, na hii sio usanii kama wengine wanavyofikiria. Watu wanashinda kweli na nyumba ipo inashindaniwa. Kwa hiyo waendelee kununua magazeti ya Global, waendelee kushindania, na ikiwa bahati yako utabahatika.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, lakini pia msomaji wa magazeti kutoka kampuni ya Global Publishers. Hapa naongelea magazeti ya Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Wikienda, Champion, Risasi Mchanganyiko pamoja na Amani. Haya yote ambayo umeyaona hapa sio ndoto. Hata wewe pia unaweza ukaja ukajishindia zawadi kubwa sana. Sio tu kingamuzi, unaweza ukashinda nyumba, unaweza ukashinda pikipiki pamoja na zawadi nyingine nyingi. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Nunua moja kati ya magazeti haya hapa niliyokutajia na kisha kata kuponi ambayo utaikuta ndani ya gazeti, ujaze kwa sababu ina maelekezo ya kutosha. Utajaza jina lako, anwani yako, sehemu unapoishi pamoja na nambari ya simu. Kisha ufikishe kuponi hiyo hapo katika ofisi za Global Publishers zilizopo Mwenge Bamaga, au umpatie kuponi hiyo hapo muuzaji wa magazeti ambaye atakuwa amekupatia gazeti hilo hapo.